Mkuu wa TANROADS ameelezea kwa kina kuhusu barabara hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutokana na umuhimu aliotaja, serikali kwa upande wake ilianza ujenzi wa sehemu ya Tanga Horohoro yenye urefu wa kilomita 55 kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Na wakati tunasubiri wadau wetu wa maendeleo kutuunga mkono, serikali ilitoa tena fedha zake za kujenga barabara ya kipande cha Tanga mpaka Pangani yenye urefu wa kilomita 50. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati uongozi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kutupa fedha za mkopo wenye masharti nafuu kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa barabara hii. Ni Benki ya Maendeleo ya Afrika imeonyesha ushirikiano wa hali ya juu sana kwa kufanikisha ufadhili wa miradi mingine, kwa mfano Kabingo Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 260, Dodoma Outer Ring Road kama ilivyosema na mwakilishi hapa yenye urefu wa kilomita 112.3, kiwanja cha ndege cha Msalato ambao pale tumepata ufadhili wa ujenzi wa barabara ya kurukia ndege pamoja na jengo kwa ajili ya abiria, na barabara ya Masasi Newala Mnivata yenye urefu wa kilomita 160 ndani ya miaka 5. Fedha ambazo benki imetukopesha kwa ajili ya miradi hii ni takriban dola za Kimarekani milioni 970, sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 2.2. Tunaishukuru sana benki na asante sana kwa kufanya au kwa kuendelea kutupa mkopo haya au mikopo hii ambayo ina masharti nafuu.
Jumuiya ya Afrika Mashariki imeshiriki kikamilifu katika maandalizi ya mradi huu baada ya kupata fedha kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya kufanya shughuli za upembuzi yakinifu, yaani feasibility studies, takribani dola za Kimarekani milioni 3.2 mwaka 2008. Aidha, fedha hizo zilitumika kwa ajili ya maandalizi ya barabara mbili za kikanda zinazounganisha nchi ya Tanzania na Kenya, mojawapo ikiwa ni barabara inayoanzia Arusha kwenda eneo la mpakani la Holili, Taveta, Voi mpaka Mwatate kwa upande wa Kenya, na barabara ya pili ikiwa hii kama ilivyoeleza mtendaji mkuu, ambayo sisi tunaiita ni barabara ya Malindi Lungalunga kwa upande wa Kenya, Horohoro mpaka Bagamoyo kwa upande wa Tanzania au Coastal Corridor. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara ya kwanza niliyoitaja kwa upande wa Kenya imekamilika na nadhani mna taarifa kuhusiana na upande wa pili, Arusha mpaka Holili. Sehemu ya kwanza ilikamilika ya dual carriageway kati ya Sakina mpaka Tengeru pamoja na bypass ya Arusha, na sasa hivi tuna taarifa kwamba JICA au serikali ya Japani imeingia katika kufadhili section nyingine za barabara hiyo. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wa karibu kutoka kwa wakala wa barabara wa Tanzania, yani TANROADS, na KENHA kwa upande wa Kenya, pamoja na Wizara Mama zilizowezesha kufanikisha kukamilisha maandalizi ya miradi hii ya kikanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Dar es Salaam kutokea Bagamoyo. Barabara hii ni kiunganishi muhimu kwa nchi yetu na nchi jirani ya Kenya. Kukamilika kwa barabara hii kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii kwa nchi hizi mbili, hasa ikizingatiwa kuwa barabara inapita katika mwambao wa Bahari ya Hindi katika mkoa wa Pwani na Tanga ambako kuna maeneo ya utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili la kuzindua mradi kabla ya kuanza utekelezaji wake ni moja ya taratibu muhimu zinazotumiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Lengo kuu la uzinduzi wa mradi ni kuwafahamisha wadau na wananchi kwa ujumla kuwa mradi wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Mkange Tungamaa hadi Pangani yenye kilomita 120.8 na daraja la mto Pangani lenye mita 525 sasa upo tayari kwa utekelezaji baada ya mkopo wa fedha kusainiwa kati ya Benki ya Maendeleo ya Afrika na serikali mnamo tarehe 13 Machi 2020.
Barabara hii, na ninawashukuru sana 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 wote mlioshiriki katika kuidesign barabara hii ilivyo sasa hivi, ni kwamba imefanya environmental consideration kubwa sana ya Saadani National Park ambayo ni kivutio cha kipekee duniani, ambapo unaweza ukawakuta wanyama wanaingia mpaka baharini eti nao wanakuja beach kuogelea. Umeona wapi? Haya ni mambo ya Tanzania tu, unaweza kumkuta simba amekuja swimming baharini. Kwa hiyo naomba niseme tu Mheshimiwa Waziri kwamba barabara hii ina so many aspects, kuanzia kule inakotoka juu Malindi mpaka Lungalunga mpaka Horo mpaka Bagamoyo, ina mambo mengi mno, na leo ni siku kubwa na siku ya furaha sana kwamba tunaanza kuipatia ufumbuzi kilomita hizi 120 ambazo zinaunga kilomita 50 ya kutoka Tanga mpaka Pangani, na sasa tunatarajia ziunge zile kilomita 50 kutoka Mkange kwenda Makurunge kilomita 72.